Anaitwa Mbosso Khan, ukipenda pia unaweza kumuita Muhindi wa Kusini, yani Muhindi wa Kusini kule kwa kina Shah Rukh Khan, kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa sijui tuanzie wapi hapa. Anyway, nimejua wapi nianzie ili mtazamaji unielewe. Unajua kuna vitu lazima tuvirahisishe ili maisha yaende, au vipi? Mimi naanzia hapa. Anaitwa Neema Kibingo, moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo kupitia ukurasa wa Mbosso Khan. Nataka nikupitishe hapa alafu zeni nitakurudisha kwenye story ambayo imeanza kuzua gumzo kupitia mtandao wa Instagram huko kwenye jiji la Instagram. As you know, pia kuna vitu vingi vinaendelea huko kuna kuitwa Instagram. Neema Kibingo amesema, mbona umemblock Zuchu? Hili ni swali ambalo anamuuliza Mbosso Khan. Sasa hapa inawezekana ukaanza kunielewa hivi, Mbosso na Zuchu kunani? Anaitwa Omi Prince TZ amesema, kwani Zuchu amefanyaje hata ukamu unfollow? Sasa mtazamaji, wakati naendelea kukupa maoni ya Watanzania, maoni ya mafansi ambao wanakubali anachokifanya Mbosso, lakini pia wanaokubali anachokifanya Zuchu Zuhura, wakiwa wanatoka na mapovu, kwa sababu mashabiki ndio watu ambao wanalani industry, mashabiki ndio watu ambao wanafanya yule Mbosso tumuite Muhindi wa Kusini. Sasa wanapokuwa wana mind, kwa mfano huyu anaitwa Omi Prince TZ, yeye alivyoandika hapa, kwani Zuchu amefanyaje hata ukamunfollow. Hapa mbele ameweka emoji za picha za ambazo zinaonyesha mtu analia, yani hajapendezewa kuona Mboro amemunfollow Zuchu. Inaonekana kuna tofauti kati ya Mbosso pamoja na Zuchu. Wako watu wanadai kwamba kuna mambo za kimapenzi. Sasa hii nitakupa hapo mbele kidogo, ngoja kwanza nikupe hizi hapa hasira za wanadamu, alafu nikurudishe kwenye mchezo. Anaitwa Charles Silene 1971 anasema, mama usikubali Kazuchu kashirikina sana. Hatari sana hii hapa hii. Hiyo inaitwa hatari na nusu. Umejuaje ndugu yangu? We naye anaitwa Balusi amesema umri wako si wa kumwekea vikwazo mtoto wako, hususan kwenye mahusiano, hata akuoe wewe. We Barusi wewe, hatari sana. Anaitwa Brian Nigu 5 anasema wewe mama sasa bifu, wewe ni mama sasa mpaka uwe na bifu na Zuchu. Hii ni hatari. Unajua wakati naendelea kukupa baadhi ya maoni, lakini nataka nikufahamishe Wasafi ni moja kati ya brand ama record label ambazo zinafanya vitu vingi sana ambavyo vinaishangaza jamii. Sijui unanielewa. Kuna tofauti ambayo imejitokeza kati ya Zuchu pamoja na Mbosso Khan. Yaani Mbosso ambaye tunaelewa Diamond Platnumz moja kati ya wasanii kutokea WCB anawakubali, yani Mbosso pale umchezeshi kabisa, yani uwezi. Unajua zile anamuelewa mpaka anamuelewa tena. Na tumekuwa tukiambiwa mara nyingi kwamba wapo wasanii wamekuwa wakilalamika kutokea Wasafi kwamba Chibu bwana unampendelea sana Mbosso. Hii inakuwa inawakata wale wengine wanaona kama hivi inakuwaje hapo, kwa sababu Diamond amekuwa anashinda sana na Mbosso Khan. Unajua ni mara chache utamuona Diamond yuko na Lava Lava, utamuona yuko na Rayvanny, utamuona yuko na Queen Darleen au pia Zuchu. Zuchu amekuwa naye mara kadhaa hapo nyuma, kumlazi kidogo, vikazuka vitu, unajua alikuwa naye hapo nyuma, baadaye vikazuka vitu vingi tu, na yeye akasema kama CEO wa kampuni ni wajibu wake kutembea na wasanii wake kwenye michongo ya hapa na pale, lakini tusifike huko, ngoja kwanza tuwekane sawa kwenye hili hapa. Kuna taarifa ambazo tumekuwa tukizisikia kwamba Mbosso na Zuchu hawako sawa. Wako watu wanadai ni mambo ya kimapenzi na nini. Sasa pale Wasafi ndio kwanza tuko na mwanamke mmoja tu jamani. Tayari leo kuna bifu hili la kimapenzi, kesho liko hili na nini. Wapo watu pia wanasema ni jila za kikazi tu, mambo ya kupendeleana na nini. Kwa hiyo Mbosso na Zuchu kama hawako nomo. Lakini pia nikukumbusha kwamba juzi kati Mbosso pamoja na Zuchu walikuwa wamefanya kazi ya pamoja mara ya mwisho inaitwa For Your Love nafikiri. Tuliona ni ngoma moja ambayo ilikubali kinoma noma, lakini imefikia sehemu leo Mbosso anamunfollow Zuchu. Inawezekana pia usinielewe ninapozungumza kumunfollow mtu kiundani inaumiza kiasi gani. Yaani mimi nikikuunfollow wewe inamaanisha staki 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 kabisa kuona vitu vyako ambavyo utakuwa unavipost kwenye mitandao ya kijamii. Sijui unanielewa? Yaani nakaa mbali na michezo yako. Yaani kama Mbosso utaposti album, utaposti kitu chochote, mimi sitaona. Kama Zuchu utaposti kitu chochote na nini, mimi siwezi kukiona. Kwa maana hiyo basi ndio maana tunahoji why inafikia sehemu mtu kama Mbosso unamfollow Zuchu na mtu kama Zuchu unamfollow Mbosso.
Hii inakaaje kwako mtazamaji wa Gossip Unlock? Unaweza kushare na mimi maoni yako, press ni moja hapo down imeandikwa comment, click then twende sawa. Unaambie pia unadhani kitakuwa kitu gani kimesababisha hizi mambo ziweze kwenda hivi, au kuna umbea hapa umepita katikati? Mimi sijui kitu gani ambacho kimejitokeza. Tunaendelea kusubiri zaidi time inavyozidi kwenda, basi tutakufahamisha ni kwa sababu gani pia Mbosso Khan ameweza kumunfollow Zuchu kutokea Wasafi Baby Baby Classic pale wanaitaga. Naitwa Samba, see you next time.